Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefika salama baada ya kuanza safari yetu jana na kuweza kuingia leo katika majira ya saa 7 katika mji wa Benin. Hali ya hewa kiukweli sio mbaya, ni nzuri kama ilivyokuwa hali ya hewa Dar es Salaam, ni hali ambayo ni ya jua na joto. Kwa hiyo kwetu sisi haiwezi kutupa shida sana. Kwa hiyo tumefika leo mchana na jioni ya leo tumefanya mazoezi mepesi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa kesho kuelekea katika game yetu ya Jumapili. Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kuja karibuni na wachezaji wote ambao walikuwa kwenye kikosi toka katika maandalizi yale, ambao mchezaji ambaye hakuja ni Chama ambaye hayupo kwenye mashindano haya na Dilunga ambaye kuna injury, lakini waliosalia wote tumekuja nao na wote wako vizuri tayari kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho. Hicho kinatupa jeuri, tuna kikosi bora, tuna kikosi ambacho wachezaji wote wamekamilika kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumapili. Kikubwa kwanza ni washukuru kikweli, wamekuwa wanatupa support sana kwa kila hali na mali, kwa kila hatua tunayopiga. Tunachotaka kuambia kwamba waendelee kutuombea dua wa Tanzania na sisi hatutawaangusha. Tutahakikisha tunafanya kile kitu ambacho kila Mtanzania anahitaji Simba ifanye. Nafikiri kundi bado ni liko tight, kundi liko tight kabisa. Ukiangalia ni sisi tunaongoza, lakini bado kundi ni gumu sana. Kwa hiyo tunapambana tuhakikishe kesho kutwa tunapata matokeo au tunapata hata pointi moja, lakini nafikiri baada ya mechi ya kesho kutwa itaanza kutoa picha kamili kuelekea katika mechi za mwisho ni nane na nane ambaye ana nafasi kubwa kwenda kusonga mbele. Kwa hiyo sisi mechi yetu ya kesho kutwa ni muhimu sana kuhakikisha tunapata matokeo ili tuweze kujihakikishia kuweza kusonga mbele katika mashindano haya.
Okay. Okay. You kill this boy. You kill this boy. No, I didn't touch him.
Okay, play two inside. One, choose. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Play on the right. 2, 3,